Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. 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 Bwana awabariki wana na binti za Mungu. Ni kwa neema ya Mungu sisi kukutana tena kwa siku ya leo. Si kulingana na uwezo wetu, si kulingana na kile tulichojitahidi, lakini ni mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo ulipo barikiwa mpendwa, hapo ulipo barikiwa dada, hapo ulipo barikiwa ndugu, kwa maana umekutana na ujumbe wa wakati, umekutana na ujumbe ambao ni siku mwafaka, ni siku ambayo utabarikiwa kwa sababu Mungu anakupenda. Ni siku ambayo utaona mengi katika maisha yako kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Popote ulipo, unaweza ukashare video hii, unaweza uka comment na kulike. Usikose pia kufanya mchango wako kwa ajili ya kusubscribe channel yetu ili huduma hii iweze kwenda mbele. Naamini kazi ya Mungu ni kazi ambayo hakuna malipo, ni kazi ambayo tunafanya kwa sababu ni vitu ambavyo viko moyoni, ni vitu ambavyo vimewekwa ndani yetu. Kwa hiyo tunafanya kama sadaka, tunafanya kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Mpendwa, hapo ulipopoteza hata dakika 2, poteza hata angalau dakika 3 kwa ajili ya kunisikiliza, uweze kuona kile ambacho kinakufanya wewe ukwame katika maisha yako, kinachokufanya wewe usiendelee mbele katika maisha ya kiroho, kinachokufanya wewe ujikute uko pale pale, umeganda, hauwezi kwenda mbele, hauwezi kurudi nyuma, huwezi kuangalia kushoto kulia, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekubana, kuna vitu ambavyo vimekushikilia, vimekufanya wewe usiendelee, vimekufanya wewe usione, vimekufanya wewe usiwe na nguvu. Umekuwa ni mtu ambaye unakuwa mnyonge, unakuwa mlegevu kwa sababu una nguvu tena. Ni kwa sababu umuombe Mungu, ni kwa sababu tena ufikirii mambo ya Mungu ndani yako. Lakini leo Mungu amekuletea tiba ili uweze kujiondoa katika kifungo hicho, ili uweze kutoka katika kifungo hicho, na leo uwe huru na uendelee katika maisha yako ya kawaida. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe kwa sababu tumekutana. Wapendwa, chochote tunachokifanya si kwa sababu yetu, lakini ni kwa ajili ya Mungu. Mungu akipenda kila kitu kinawezekana. Karibuni, karibuni, karibuni wapendwa. Mada yetu ya leo ni vita kati ya mwili na roho. Vita kati ya mwili na roho. Tambua kwamba iko vita kubwa kati ya mwili na roho. Hiyo vita hipo, na hii vita tunakwenda kuiona leo. Katika muda mfupi utagundua vitu katika maisha yako ambavyo hujaweza au hawajawahi kukuambia mtu yeyote, hajakuambia mtu yeyote kuhusiana na hilo, lakini kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu mwenyewe kupitia watumishi wake ataongea leo ili uweze kuona wapi umekwama, ndugu yangu mpendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba tumuombe Mungu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, Wewe ndiye uliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Ulisema yote yamekwisha, kwa ajili ya kumwagika damu msalabani kwa ajili ya watu wote. Baba, damu yako ilimwagika kwa ondoleo la dhambi, ilikuwa ishara ya kuokoa wale uliowaona Baba kabla misingi ya dunia. Tusamehe makosa yetu kwa sababu hatujakamilika. Baba, ingia ndani ya moyo wangu, ingia ndani ya moyo wangu ule wajiwe uweze kuondoa, ili uweke moyo wa nyama niweze kufanya mapenzi yako. Msamehe ndugu yangu, msamehe dada yangu, nisamehe na mimi Baba, maana wote ni wakosaji. Tunajikabidhi mikononi mwako, uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Wazo lako liwafikie walengwa, ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Naomba tusome katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Mstari wa 17 Wagalatia unasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Nataka unipe masikio kidogo. Nataka attention yako iwe kwa hiki tunachokiona hapa na sauti tunazozisikia. Ndugu yangu, mwili wetu una viungo, roho haonekani. Leo tunaenda kuona maana ya roho na maana ya mwili. Tukishajua maana ya haya mambo mawili, tutaenda kuona vita iliyopo kati ya roho na mwili. Biblia inasema siku zote roho na mwili upingana, upambana, na mwanadamu huishia kufanya mambo ambayo yeye hataki, kufanya mambo ambayo roho yake haitaki, kufanya mambo ambayo yeye mwenyewe anaona haya sio, lakini mwili unampeleka kufanya kitu ambacho moyo hautaki. Mungu akubariki sana mpendwa, umebarikiwa. Ndiyo maana tumekutana leo. Nataka nikupe maana ya roho. Roho ni nini? Kwa ufupi, roho ni pumzi iletayo uhai. Roho ni pumzi iletayo uhai. Tunapoona hili ama tukikumbuka tangu mwanzo alivyoumbwa mtu wa kwanza, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, tunaenda kuona wazo hili kwamba roho ni nini. Roho ni pumzi iletayo uhai. Ndiyo maana neno la Mungu linasema, haleluya, mwili bila pumzi ama bila roho, huo mwili umekufa, kwa sababu roho ndiyo iletayo uzima katika mwili. Mungu awabariki sana. Mungu awapende sana. Mungu atawatangulia katika njia zenu. Mmekutana na ujumbe wa wakati. Ujumbe huu ni kwa ajili ya yeyote ambaye Mungu anamuona. Ni kwa ajili ya yeyote ambaye Mungu anataka asalimishe maisha yake katika jina la Kristo Yesu, maana huyo ndiye Mungu wa kweli na mkuu. Haleluya. Naomba tusome Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa tunaona maana ya roho. Roho ni pumzi ambayo inapuliziwa, Inapuliziwa ndani ya huyu mwanadamu ambaye aliumbwa kwa mavumbi. Mavumbi yalipochukuliwa, Bwana Mungu alikamuumba mtu, lakini ilibidi yule mtu atembee, ilibidi yule mtu asimame, ilibidi yule mtu awe na mahitaji fulani fulani, ale matunda, ale kile, atafute kile, afanye kile. Lakini asingefanya chochote ikiwa roho hayumo ndani yake. Hapa tuongelei Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu huyo hutokana na Mungu, lakini mwanadamu umeumbwa ukiwa na roho, na hii roho leo ndiyo tunaizungumza, kwa sababu roho uliye naye ndiyo anayejiconnect na roho wa Mungu. Mungu haji roho wake akajiconnect na mwili wako, hapana. Mungu anakuja, maana mwili wako ni hekalu lake. Anakuja anakaa ndani ya hekalu, lakini akijiconnect anakuwa connected na roho wako. Sijui kama naeleweka. Roho wa Mungu anakaa ndani ya hekalu ambalo ni mwili wako, lakini akiwa connected na roho wako. Haleluya. Mungu awabariki sana. Hapa tunaona maana ya kitu roho. Tushuke tuone maana ya mwili. Kwa ufupi, mwili ni kinachofanya binadamu aonekane na kuishi katika ulimwengu. Huo ndio mwili. Mwili ni kitu kinachomfanya binadamu aonekane na kuishi katika ulimwengu. Ndugu yangu, nikueleweshe kwa maana nyingine. Mwili ni utu wa nje. Mwili ni utu wa nje wa mwanadamu. Maana sio tu mwanadamu ambaye ana mwili, hata mnyama ana mwili. Kile tunachokiona kwa macho kwa mtu mwingine, jinsi alivyo, ule ndo mwili. Ina maana mwili unaweza ukaugusa, mwili unaweza ukauvuta, mwili unaweza ukaukalisha sehemu, lakini roho haionekani. Hiyo ndiyo tofauti iliyo kati ya mwili na roho. Naamini tunaenda sawa. Leo tunazungumzia vita iliyopo kati ya mwili na roho. Nimeleta maana ya mambo mawili au maneno mawili, ambayo la kwanza nimesema roho ni pumzi iletayo uhai, na mwili ni kitu kinachokufanya wewe uishi, binadamu aonekane katika ulimwengu, katika dunia. Mungu awabariki sana. Ndugu yangu mpendwa, nataka leo uungane pamoja nami ili uweze kuona vita iliyopo kati ya mwili na roho. Nataka uamini leo kwamba hiyo vita hiko, hatuitafuti. Vita hiko itakuwepo na itaendelea. Ilikuwepo na hipo. Iko vita kubwa, iko vita kubwa, iko vita kubwa kati ya mwili na roho. Naomba tuingie katika Biblia. Naomba tuingie katika Biblia. Tusome andiko la Mathayo. Andiko la Mathayo sura 26 mstari wa 41. Mathayo sura ya 6, samani, sura 26, Mathayo 26:41. Mathayo 26:41 inasema hivi. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ndugu zangu, neno la Mungu linasema hapa ni Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake. Ni kipindi ambacho wangetakiwa wawe katika maombi, kwa sababu kuna tukio ambalo lingekuja kutukia baadaye. Maana Bwana Yesu alikuja kwa mission fulani, na alivyokuja kwa mission fulani hapa chini ya jua, ilitakiwa apitie mapito fulani fulani ili lile tukio liweze kutukia. Ilitakiwa awepo mtu ambaye atakuja kumsaliti. Ilitakiwa wawepo watu ambao watamkana, watamwona yeye hatokani na Mungu, ili sisi, mimi na wewe, tuweze kuokolewa. Mitume wanaambiwa kwamba kesheni mkiomba, maana mjaribu wenu yupo kila mahali akitangatanga, anatafuta watu wa kuwashtaki. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ndugu zangu, roho hii radhi, mwili ni dhaifu, ina maana moja tu. Mwili unataka niombe, mwili unataka niende kanisani, mwili, samahani, roho yangu mimi nataka niombe, roho yangu mimi nataka niende kanisani, roho yangu mimi nataka leo nikeshe nikiwa katika maombi. Lakini mwili unakataa, unasema leo wewe huwezi kukesha, leo wewe huwezi kwenda kanisani, leo wewe huwezi kuomba. Usingizi unakuja pa, unakuchukua, unalala. Hayo ndiyo madhaifu ya mwili. Roho ingetaka ufanye utu wema katika maisha yako, uendelee na maisha yako ya kawaida katika kumwabudu Mungu. Roho ingetaka wewe ufanye matendo mema katika ulimwengu huu, lakini mwili unasema hapana. Kwa nini umfanyie yule wakati yeye ni adui wako? Kwa nini umfanyie matendo mema wakati yeye alikufanyia kitu fulani kibaya? Unaona ndugu yangu, Bwana Yesu akawa anawaamsha, anawaambia msilale, msilale, ombeni msije mkaingia majaribuni, maana roho iradhi, mwili ni dhaifu. Mwili ni dhaifu katika mambo mengi. Mwili ni dhaifu katika mambo mengi, kwa sababu Bwana aliongea, Bwana aliweka wazi, akasema mtakuja kuingia majaribuni, maana kile mnachokitaka hamwezi kukifanya kwa sababu mwili unawazuia. Mapenzi ya roho ni kwamba mngekesha mkiomba, kwa sababu mnapoomba mnaipa roho isihuzunike, mnaifanya roho kuwa na nguvu, mnaifanya roho kuwa na stahimili katika kile mnachokifanya. Mungu awabariki sana. Lakini mwili unasema hapana. Kumbuka leo tunafundisha vita kati ya mwili na roho. Naelewa kutokana na maelezo haya umeanza kugundua vita iliyopo kati ya mwili na roho. Mwili hautaki matendo ya roho. Mwili haupendezwi na matendo ya roho, lakini mwili una matendo yake ambayo hufurahia na ambayo ni adui kwa roho, kwa sababu roho hawezi kupenda matendo ya mwili na mwili hauwezi kupenda matendo ya roho, kwa sababu hivi vitu viwili viko tofauti. Ndugu mpendwa, iko vita kubwa kati ya mwili na roho. Tunaendelea na maelezo. Matendo ya roho ni yapi? Yako mengi, lakini leo tunataja baadhi. Kuna utu wema, Kuna hekima, kuna upendo na kuna imani. Hayo ni matendo ya roho. Matendo ya mwili ni kama tamaa za mwili, mfano uasherati, uzinzi, ulevi, ugomvi. Mambo yako mengi, mambo yako mengi, hatuwezi kuyataja yote. Mambo haya, vita iliyopo ni kwamba mambo haya hata siku moja yakapatana. Haijawahi kutokea siku moja mambo haya yakapatana, kwamba utu wema ukapatana na uasherati, hekima ikapatana na uzinzi, upendo ukapatana na ulevi. Hivi ni vitu ambavyo haviwezi kupatana kwa sababu havifanani. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na mafunzo. Hapa tunaona adui wa kwanza wa maisha yako ya kiroho ni mwili. Adui wako wa kwanza wa maisha yako ya kiroho ni mwili, kwa sababu mwili hautaki kufanya matendo ya roho. Mwili unapenda anasa za kufurahisha mwili. Mwili unapenda matendo ya mwili. Ndiyo maana Biblia inasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Mungu akubariki sana. Roho inatamani kuomba, lakini mwili unakataa, mwili unagoma. Hujaomba mwezi mzima, hujaomba wiki nzima, hujaomba mwaka mzima kwa wengine. Roho inatamani kusoma neno la Mungu. Roho inatamani kusoma neno la Mungu, lakini mwili unagoma. Roho inatamani kufunga, jamani. Roho inatamani kufunga chakula, lakini mwili unakuwa dhaifu. Unakuwa unasema sababu nyingi, unasema madonda ya tumbo, unasema unahisi njaa, unasema wewe ni mgonjwa. Hayo yote ni matendo ya mwili. Tunaendelea. Kuna roho ndani yako inakufanya wewe kila tunaporusha video uwe wa kwanza kuifuatilia, kusikiliza maneno ya Mungu. Lakini mwili unakuja unasema hapana. Kwa nini unamfuatilia fulani fulani? Kwa nini unataka unamwona yule kwamba no unatakiwa umfuatilie? Kwa nini uwe biza na mtu fulani akiongea, akiwa na ubiri? Kwa nini unamfuatilia yeye tu? Kwa nini uwe unafuatilia mahubiri? Kwa nini usiwe bize na kuangalia filamu? Kwa nini usiwe bize na mambo ya muhimu, mambo ya maana, kuliko kupoteza muda wako kuangalia vitu vya Mungu? Mwili unasema hivyo. Tunaendelea. Tambua kwamba iko vita kubwa sana, maana roho anasema vitu vingi ambavyo wewe unatakiwa uvifanye katika maisha ya kiroho, lakini mwili ni adui, au tuseme ni mpinzani wa kwanza ambaye ni mbaya wako katika maisha ya kiroho, ambaye atakufanya wewe usisonge mbele, ambaye atakufanya wewe usiende mbele, usisonge mbele na kuona matunda ambayo yamo katika maisha ya kiroho.
Unakuta mtu roho haitaki uzinzi, haitaki uasherati, lakini mwili unapuuza matendo ya roho. Mwili unasema hapana, ili uwe mwanaume rijali unatakiwa kuwa na jinsi hiyo, unatakiwa kuwa na wanawake wawili ama wanawake watatu ili watu wakuone kwamba wewe ni mzima. Nataka nikuonyeshe vita iliyopo kati ya roho na mwili, maana mwili na roho havijawahi kupatana. Maana matendo ya mwili ni matendo ambayo yanakupeleka kupenda vilivyo vya mwili, lakini roho inakupeleka kupenda vilivyo vya rohoni, na Mungu ni roho. Kwa hiyo ukipelekwa kupenda yale yaliyo ya rohoni, ujue hupo katika mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Naomba tuendelee. Okay. Uzinzi unatoka katika hali ya tamaa za mwili wako, na hizo tamaa zinaingia katika mabishano na roho. Uzinzi ni tamaa, ni mojawapo ya tamaa za mwili wako, lakini huo uzinzi unaingia katika mabishano na roho. Mwisho wa siku, katika zile tabia za mwili, mwili unaushinda, unakuwa katika ushindano na roho. Mwisho wa siku wewe unafanya tukio, mwisho wa siku unafanya tendo. Ni kwamba haujafanya kwa bahati mbaya, hujafanya kwa sababu ulishirikisha mtu fulani, lakini uliamua kutoka ndani ya moyo wako ukasema naenda kufanya. Ina maana umeruhusu matendo ya mwili, umeruhusu mwili ukupeleke, umeruhusu mwili ukuongoze kuliko roho kukuongoza. Maana roho hataki uzinzi, roho hataki wizi, roho hataki uasherati, roho hataki matukano, roho hataki mambo ya unyanyasaji, roho hataki masengenyo, roho hataki mambo mengi ya kimwili. Lakini wewe unaendelea kufanya mambo hayo kwa sababu roho hayupo ndani yako. Unaweka pembeni mambo ya roho, lakini unayapa kipaumbele mambo ya mwili. Je, unaamini unapofanya hayo unakuwa katika mapenzi ya Mungu? Naamini kwa sababu tunasoma Biblia tutaenda kuona ni kipi cha kufanya. Ni nini kinachotokea unapokataa sauti ya roho, unafanya matendo ya mwili. Mungu akubariki sana. Tunaendelea. Tunaposoma katika Wagalatia sura ya 16 mstari wa 17, kuna wazo hapa. Wagalatia 5, Wagalatia 5, Wagalatia 5, Wagalatia 5, 16, 17. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Neno la Mungu linasema tuenende kwa roho, wala si kwa mwili. Mapenzi ya roho unayoyakataa ili uweze kuyapa kipaumbele mapenzi ya mwili leo, Tambua kwamba mwisho wako ni kifo. Mwisho wako ni kifo. Lakini unapoipa roho yako kipaumbele katika maisha yako na kuacha yale matendo ya mwili, ujue wewe una uzima wa milele. Ujue wewe una uzima wa milele. Sema amen. Wewe una uzima wa milele kwa sababu umekataa matendo ya mwili na kufata matendo ya roho. Maana Biblia inasema, basi inasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Ina maana ukitembea na roho hauwezi kutimiza tamaa za mwili. Lakini ukimweka roho kando, unatembea na mwili, hauwezi kutimiza pia mapenzi ya roho, kwa sababu unatembea na mwili na unaupa kipaumbele, unafanya matendo ya mwili. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na mafundisho yetu. Tambua leo tunaongelea mada yetu ni vita kati ya roho na mwili. Ndugu mpendwa, umekuwa wa kimwili sana siku nyingi. Umekuwa wa kimwili zaidi. Umekuwa ni mtu unasahau kile unachotakiwa kufanya katika maisha yako ya kiroho. Unaishi pande mbili. Lakini tambua, huwezi kuwa joto ama huwezi kuwa joto baridi. Lazima uwe joto ama baridi. Huwezi kuwa nyekundu nyeupe, lazima uwe nyekundu ama nyeupe. Ni leo wewe kufanya maamuzi. Ufanye maamuzi kuchagua kuyaheshimu mapenzi ya mwili ama mapenzi ya roho. Biblia inasema, inatuonya na kutufundisha kwamba anayefuata mapenzi ya roho, huyo mapenzi ya mwili hayawezi kupata nafasi. Kwa hiyo Biblia inaonyesha, inaweka wazi kusema kwamba mapenzi ya roho yanatupeleka kumuona Mungu. Mapenzi ya roho yanatufanya tuwe na mahusiano mazuri na Mungu kuliko mapenzi ya kimwili. Maana mapenzi ya roho yatakufikisha ama kunifikisha mimi kuona ufalme wa Mungu, na uzima wa milele utakuwa nao. Utaurithi ufalme wa Mungu na uzima wa milele. Lakini matendo ya mwili yatakuua, maana mwisho wake ni kifo au umauti. Ningependelea ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Na maamuzi yaliyo sahihi leo ni kuchagua kuiheshimu roho inasema nini. Roho inakufundishaje? Roho inakupeleka wapi? Maana roho ndiyo inayojiunga na roho wa Mungu. Roho wako atajiunga na roho wa Mungu ili uweze kuwasiliana na Mungu, ili uweze kuwa katika mahusiano na Mungu, ili uweze kuitwa mtoto wa Mungu, ili uweze kuwa karibu na Mungu. Mungu awabariki sana. Roho ya uzito, roho ya mtafanya kesho, roho ya kuachilia ni roho ambayo inakupumbaza wewe ili usione baraka za Mungu. Wokovu ni sasa, sio kesho. Maana hata mimi napohubiri, baada ya dakika 2 tukio linalokuja silijui, lakini Mungu ndiye anajua. Kwa hiyo wewe unapaswa kufanya maamuzi leo, ubadilike na kuisikia sauti ya roho. Achana na sauti ya mwili, maana mwili hauna lolote kwako. Mwili unakupeleka kuzimu, maana mwili unataka mambo ya mwili, na mambo ya mwili Hayana mahusiano na mambo ya roho. Mambo ya mwili yako mengi, lakini kuanzia leo ukiyakataa, tambua hupo katika roho. Na ukiwa katika roho, tambua hupo karibu na Mungu, hupo rafiki wa Mungu. Wewe ni rafiki wa Mungu, wewe uko karibu na Mungu, wewe utamsikia Mungu, wewe utayajua mapenzi ya Mungu. Haleluya! Mungu akubariki sana mpendwa unayenifuatilia, mpendwa unayesikia sauti, mpendwa unayeona hiki tunachokifanya. Tunaendelea. Unajua, katika maisha kuna vitu vingi. Roho wa Mungu anasema nasi katika njia ya kuongea na dhamira. Unajua, unaweza ukawa ni mtu ambaye hutaki kuwasapoti watumishi wa Mungu kwa kazi wanayoifanya. Unaweza ukawa ni mtu ambaye hutaki kazi ya Mungu yoyote iendelee katika taasisi mbalimbali. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unashindwa kujielewa kile ulicho, kwa sababu hutaki Roho wa Mungu akuongoze. Nikikumbuka kitu fulani hapa, unapingana na ile sauti ya kila siku, ujue zipo baraka zako hapo. Kuna sauti ambayo inakujia kila wakati. Kuna sauti ambayo inazungumza na wewe kila muda na unaipuzia, unasema achana naye. Unashindwa kujua kwamba wewe unazikataa baraka zako. Unashindwa kujua kwamba wewe unaachana na sauti ya Mungu, lakini unaheshimu kile unachokiamini katika maisha yako ya nasa, katika maisha yako ya mwili, katika maisha ya kujifurahisha, katika maisha ya kawaida. Katika maisha ya kawaida unaacha sauti ya Mungu. Mungu awabariki sana. Na kuomba mpendwa, leo tembea na Mungu. Tembea na Mungu, mwisho wako utakuwa salama. Achana na mambo ya mwili. Mwili utakuletea mauti, lakini roho wewe utapata uzima wa milele. Roho utapata uzima wa milele. Naomba tusome Wagalatia. Wagalatia sura ya 6. Wagalatia sura ya 6. Samahani. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 inasema hivi: maana yeye apandaye kwa mwili, kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Katika mwili kuna uharibifu, lakini katika roho kuna uzima wa milele. Mwili haufai kitu katika mambo ya roho. Matendo ya mwili yanazaa kifo au mauti. Mwili haufai kitu katika mambo ya rohoni. Matendo ya mwili yanaleta umauti ama kifo katika maisha yako.
Maana tumesoma hapa imesema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Haleluya! Uharibifu ni pale wewe unapofanya vitu ambavyo vinakuletea shida, vinakuletea mauti, vinakuletea kuhangaika, vinakuletea taabu, vinakuletea magonjwa, vinakuletea vitu mbalimbali katika maisha yako. Kinachoharibika ni kile kilichokuwa sawa, na kikipata uharibifu, ina maana kuna tukio limetokea. Na uzima wa milele ambao tuliahidiwa tukiishi katika kuyaheshimu mapenzi ya Roho, matendo ya Roho, tutapewa uzima wa milele. Naomba tusome Warumi. Naomba tusome Warumi. Warumi sura ya 8 mstari wa 13 inasema hivi: kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Ndugu yangu mpendwa, wazo la leo ni kwamba tufishe maisha ya mwili ndani yetu ili maisha ya roho yapate kuwa na nafasi. Maana matendo ya mwili yanaleta uharibifu, lakini matendo ya roho ni uzima wetu. Mungu akubariki sana. Tambua vita hii hauwezi kushinda kama hujaua mwili au mapenzi ya mwili ndani yako. Vita ni kubwa sana, inahitaji uwe na roho ili uweze kupambana. Maana hii vita inahitaji uwe na Mungu. Vita hii inahitaji uachane na mambo ya mwili, na ukiachana na mambo ya mwili utajikuta upo katika mambo ya roho, na ukiwa katika mambo ya roho upo connected na Mungu, na ukiunganishwa na Mungu wewe ni mzima, na baadaye utakuwa na uzima wa milele. Mungu awabariki sana wapendwa. Usikose kushare, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kusupport huduma hii ili uweze kwenda mbele. Mungu awe pamoja nawe na ubarikiwe katika kila unachokiendea, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hallelujah.